Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amemteua mbunge wa muda mrefu wa kuitwa Alexandre Khinshtein kuwa kaimu gavana wa mkoa wa Kursk ambako uvamizi wa Ukraine pia bado unaripotiwa kuwepo katika maeneo hayo. Uteuzi wa kaimu gavana mpya wa kuitwa Alexandre Khinshtein huko mkoani Kursk, je, unaweza kuwa na athari gani katika ukombozi wa mji huo dhidi ya uvamizi wa Ukraine? Basi kwenye uchambuzi pia nitakufahamisha kuhusu athari za uteuzi wa kaimu huyo mpya wa kuitwa Alexandre Khinshtein huko mkoani Kursk nchini Urusi. Ungana nami tu hadi mwisho wa taarifa hii. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin amemteua mbunge wa muda mrefu Alexandre Khinshtein kuwa kaimu gavana mkoa wa Kursk nchini Urusi, ambako pia uvamizi wa Ukraini bado unaendelea katika eneo hilo, ambako amri husika ilichapishwa kwenye tovuti ya rais siku iliyokwisha kupita. Muda mfupi kabla ya hapo pia Putin alitoa nafasi ya kaimu gavana kwa Khinshtein wakati wa mkutano huko Kremlin. Udhibiti wa migogoro sasa unahitajika katika mkoa wa Kursk, rais alisema, na wakati eneo hilo linakombolewa kutoka kwa adui, yani Ukraine, bila shaka mengi yatahitajika kufanywa ili kurejesha huduma za makazi na jumuiya, kurejesha uchumi wa nchi na eneo hilo. Kutoa msaada kwa wakazi wa mkoa huo ni muhimu sana, Putin pia alisema hivyo. Rais huyo pia alibainia kuwa uzoefu wa Khinshtein kama mshauri wa kamanda wa walinzi wa kitaifa wa Urusi kati ya mwaka 2016 na 18 unapaswa kumsaidia katika nafasi yake mpya kama kaimu gavana huko mkoani Kursk. Khinshtein alikubali jukumu hilo akielezea kama heshima kubwa. Alisema anaelewa kuwa hali katika mkoa wa Kursk ilikuwa ipo ngumu zaidi. Alisema hii ni ardhi yetu na bila shaka lazima tufanye kila kitu ili kuhakikisha kwamba wakazi wote wa mkoa wa Kursk wanahisi kwa wao ni sehemu ya nchi yetu, yani Urusi. Mbunge huyo mwenye umri wa miaka 50 amesema hivyo. Khinshtein ni mwandishi wa habari wa zamani wa uchunguzi na amekuwa naibu wa jimbo la Duma la Urusi tangu mwaka 2003 na mnamo 2007 alijiunga na chama tawala cha United Russia ambapo kwa miaka 4 iliyopita ameongoza kamati ya bunge ya sera ya habari, teknolojia ya habari na mawasiliano. Khinshtein ameandika kwenye jukwaa la kijamii la Telegram siku ya leo Ijumaa ya kuwa ninaelekea mkoa wa Kursk hivi karibuni na kuanza kazi, ninatumikia Urusi. Ushindi utakuwa wetu, gavana huyo alisema hivyo. Gavana wa awali wa Kursk wa kuitwa Alexei Smirnov yeye alitangaza kujiuzuru siku ya Alhamisi akisema atahamia wadhifa mwingine. Inakumbukwa pia wanajeshi wa Ukraine walivamia mkoa wa Kursk nchini Urusi mnamo Agasti 6 katika shambulio kubwa zaidi katika eneo la Urusi linalotambuliwa kimataifa tangu kuongezeka kwa uhasama kati ya Moscow na Kiev mnamo Februari ya mwaka 2022. Kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kuwa hasara ya jumla ya Ukraini hadi sasa katika miezi 4 tangu kuzinduliwa kwa uvamizi huo imefikia wanajeshi zaidi ya 38,200, mizinga 230, magari 160 ya mapigano ya watoto wachanga, wabebaji wa wafanyakazi 120 na mamia ya vipande vya vifaa vingine vya kijeshi. Uteuzi wa Alexandre Khinshtein kuwa kaimu gavana mpya wa mkoa wa Kursk huko nchini Urusi ambao uko karibu na mpaka wa Urusi na Ukraini unaweza kuwa na athari kubwa katika suala la usalama wa mji huo, hasa kwa muktadha wa uvamizi wa Ukraini na mapambano ya kijeshi yanayoendelea, ambako kwa kushirikisha muktadha wa kisiasa, kijeshi na kiuchumi naweza kuchunguza na kuelezea baadhi ya athari muhimu za uteuzi huo katika hali ya usalama ya mkoa wa Kursk. Kwanza naweza nikazungumza kuhusu ujumuishaji wa nguvu za kiutawala na usimamizi wa usalama. Alexandre Khinshtein ni mmoja wa viongozi wenye ushawishi mkubwa katika siasa za Urusi na uteuzi wake kama kaimu gavana unaweza kuleta mageuzi katika jinsi ya usalama unavyosimamiwa katika mkoa huo wa Kursk. Khinshtein ana uzoefu mkubwa katika masuala ya usalama, akiwa amehusika katika usimamizi wa usalama wa ndani kupitia nafasi yake ya zamani katika Tume ya Usalama wa Taifa ya Urusi. Kwa hivyo uteuzi huo pia unaleta matarajio ya kuwa na sera kali zaidi za usalama hasa katika mikoa iliyo hatarini kama Kursk ambayo iko karibu na eneo la vita kati ya Urusi na Ukraine. Mkoa wa Kursk umeathiriwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa vikosi vya Ukraine na Khinshtein anaweza kuongeza juhudi za kupambana na mashambulizi hayo kwa kuboresha ulinzi, kuongeza ushirikiano kati ya vyombo vya usalama na kuanzisha mikakati bora ya kijeshi ili kulinda raia na mali. Uteuzi wa Khinshtein huenda ukasababisha kuongeza kasi ya ujenzi wa kuta za kinga, utumiaji wa mifumo ya ulinzi wa kisasa kabisa kama vile rada na makombora na kuimarisha ushirikiano kati ya jeshi la Urusi na vyombo vingine vya kiusalama katika mkoa huo. Pili, naweza nikasema ni kuhusu kuongeza matumizi ya rasilimali za kijeshi na fedha. Mkoa wa Kursk kama sehemu ya maeneo ya mpakani ni muhimu kistratejia katika muktadha wa vita dhidi ya Ukraine. Hiyo pia inamaanisha kuwa mkoa huo unaweza kuwa na umuhimu mkubwa katika kupanga na kutekeleza operesheni za kijeshi pamoja na kuongeza usambazaji wa rasilimali za kijeshi kama vile silaha na vifaa vya kivita. Khinshtein akiwa na ushawishi mkubwa katika masuala ya usalama na usimamizi wa serikali anaweza kuisaidia katika usimamizi wa rasilimali hizo kwa kutumia vizuri fedha za kiserikali ili kulinda mipaka ya Urusi na kuzuia uvamizi zaidi kutoka kwa vikosi vya Kiev. Kwa mfano, Khinshtein anaweza kuongeza uwekezaji katika miundombinu ya kijeshi kuhakikisha kuwa mkoa wa Kursk una vifaa vya kisasa vya kivita na kuongeza idadi ya wanajeshi katika eneo hilo. Pia anaweza kuanzisha mipango ya kuhamasisha wananchi kujiunga na vikosi vya kujitolea ili kusaidia kulinda mkoa na kuimarisha usalama wa eneo la mpakani huko Kursk. Pia naweza nikasema kingine ni kuhusu uimarishaji wa uungaji mkono wa kidiplomasia na kisiasa. Uteuzi wa Khinshtein pia unaweza kuathiri kabisa hali ya kisiasa ya mkoa wa Kursk, hasa kwa kuzingatia kuwa yeye ni kiongozi anayeungwa mkono na serikali kuu ya Urusi na ni mtetezi wa sera za Kremlin. Kwa kuwa ana uhusiano mzuri na viongozi wa serikali kuu, Khinshtein anaweza kutumia nafasi yake kuongeza msaada kutoka kwa serikali kuu na washirika wa Urusi ili kulinda mkoa wa Kursk na kuimarisha uchumi wa mkoa huo. Hiyo pia itasaidia katika kuhakikisha kuwa mkoa unapata rasilimali za kutosha za kijeshi na kiuchumi ambazo ni muhimu katika kujilinda dhidi ya vitisho kutoka Ukraine. Aidha, Khinshtein anaweza kutumia nafasi yake kutengeneza uhusiano mzuri na jamii ya kimataifa ikiwemo kuwasiliana na mataifa ambayo yana ushawishi mkubwa katika usalama wa kimataifa kwa kuimarisha uungaji mkono wa kisiasa kutoka kwa wadau wa kimataifa. Khinshtein pia anaweza kuongeza nafasi ya Urusi katika jukwaa la kimataifa hasa katika kuonyesha uthabiti na umoja katika kukabiliana na changamoto zinazotokana na vita dhidi ya Ukraine. Kingine pia kama sababu ya nne ambayo naweza nikazungumza ni kuhusu mabadiliko katika hali ya maisha ya kijamii na kiuchumi. Uteuzi wa Khinshtein pia unaweza kuwa na athari kwenye hali ya maisha ya watu wa mkoa wa Kursk kwa kuwa mkoa umeathiriwa na vita. Athari za kijamii na kiuchumi ni dhahiri pia zipo katika mkoa huo. Hata hivyo, Khinshtein anaweza kubuni mikakati ya kukabiliana na hali hiyo kwa kuongeza huduma za kijamii kama vile afya na elimu na kusaidia kurejesha uchumi wa mkoa. Hiyo pia inaweza kusaidia kupunguza athari za vita kwa jamii na kuimarisha imani ya wananchi kwa serikali ya Moscow. Pia Khinshtein anaweza kuongeza juhudi za kuhamasisha mabadiliko ya uchumi katika mkoa wa Kursk na kutoa msaada kwa biashara ndogo na za kati Pamoja na kuhakikisha kuwa rasilimali za mkoa zinatumiwa vizuri zaidi. Mwisho, naweza kusema kuwa athari hizo zitategemea jinsi atakavyotekeleza mikakati yake na ushirikiano wake na serikali kuu ya Urusi.